Wazazi wawili wa yule kijana ambaye alikuwa mwamuzi, baba yake mzazi na mama yake. Tunaye kijana mwenyewe na hapa tunao wenzetu wa Fountain Gate. Kwa hiyo kwanza nimkaribishe rais wa klabu ya Yanga ambaye azungumze tukio lilikuwa la kwake siku ile na atueleze kwa nini wenzetu wa Fountain Gate wako hapa ili tuweze kuendelea.
Alafu Marco leo umekutoa.
Injury. Muda hatuna.
Jamani, tunao furaha leo kijana wetu hapa refari mdogo, maana kuna marefari wakongwe, si ndivyo? Huyu ni refari mdogo eh? Very young, miaka 16. Leo tunafurahia siku yake hapa, Mungu amemjalia baada ya kukutana naye Sinza akaonyesha uwezo mkubwa, akachezesha ile mechi bila assistant referees na amefanya vizuri, na tukasema na nyinyi wa Tanzania wote mkawa mashuhuda, especially waandishi wa habari ambao mlikuwa pale siku ile. Mmefanya kazi kubwa ya kuituma hii talent nje ya mipaka ya pale Sinza. Na bahati nzuri Fountain Gate wakamuona, Fountain Gate walivyomuona wakaona kuna kila sababu ya kupitia shule zao kuendeleza hiki kipaji. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kuona jambo hili kubwa kabisa la kihistoria ambalo linafanywa na Fountain Gate kumwendeleza kijana huyu ambaye ameonyesha na uwezo wa kuwa mwamuzi mzuri hapo kesho. Tunao furaha kubwa Fountain Gate kukabidhi mahusiano haya sasa kupitia familia yake, wazazi wako hapa. Kijana atakwenda kusoma kwenye Fountain Gate Schools, ataendelezwa kwenye kipaji chake cha urefari, lakini pia kwenye eneo la elimu. Na Fountain Gate inasifika kwa kuwa shule ambayo inafanya vizuri sana kwenye mitaala ya ki secular. Na nichukue fursa hii pia kuwashukuru ukiachilia mbali Fountain Gate wazazi ambao pia wameungana naye, lakini pia marefari wa Kongo ambao wako hapa pia. Tunaye kaka yetu Komba na waamuzi mbalimbali ambao wamekuja hapa kumuunga mkono, wameacha shughuli zao kuja kumpa tafu kijana wetu na kumjengea future yake ya kesho. Niwashukuru sana wanahabari. Ile message ambayo ilipatikana siku ile imeleta haya matunda ya leo. Niwapongeze sana na mjue mna impact kubwa sana kwenye kuendeleza maisha ya mmoja mmoja, lakini pia taasisi kwa ujumla. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha Fountain. Nafikiri kitachofanyika hapa ni kukabidhi hayo mahusiano, alafu tuendeleze second half ya mechi yetu.
Karibu mheshimiwa.
Asante.
Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa.
Kwanza kwa majina naitwa Jerry Makau. Kwanza kwa majina ndio Jerry Makau. Mimi ni Chief Finance Officer wa Fountain Gate Academy. Kwa niaba ya taasisi kwa ujumla, tuko na furaha sana siku ya leo kuweza kutangaza ufadhili wa kijana Baraka kumwendeleza kimasomo kwa upande wa sekondari, lakini pia kuendeleza kipaji chake katika uamuzi wa mpira ambao tumekuwa tukiuona kwa ukubwa kwa hizi siku chache zilizopita. Kama tunavyofahamu wengi wetu, Fountain Gate imekuwa na vision kubwa sana katika kuendeleza vijana katika michezo aina yote, lakini pia kwa upande wa masomo. Kwa hiyo kwetu sisi tunachukulia kama ni step ambayo tumechukua kwenda kwenye direction ambayo president wetu pamoja na taasisi kwa ujumla tumekuwa nayo. Kwa hiyo siku ya leo tuna furaha sana kutangaza kumsponsor kijana Baraka kwenda Mwanza High School ili aweze kuendelezwa kwenye upande wa elimu, lakini pia tuweze kumuona hizo siku za baadaye katika ukubwa zaidi kwenye eneo la uamuzi wa mpira. Asanteni sana.
Asante wazazi kidogo, baba atoe neno lake la shukrani hapa.
Naam, karibu.
Asante sana, mimi nashukuru sana kwa siku ya leo, ni furaha moyoni mwangu kwa sababu mtoto kile alichokitafuta na kiunani ni furaha kutoka moyoni mwake na ni ndoto yake moyoni mwake, na kila anaposoma, anapoenda kwenye mazoezi, kila kinachotoka moyoni mwake ndicho kinachotokea kwenye ndoto yake leo.
Baraka yuko wapi?
Jitahidi.
Sawa sawa, asante sana.
Namshukuru sana, Mungu ambariki na amzidishie, azidi kupambana.
Sawa sawa.
Asante sana.
Alex.
Tayari. Basi Baraka kidogo naye atoe neno la shukrani hapa, alafu tumruhusu akaendelee na kuchezesha mechi yake ya leo. Karibu Baraka.
Sawa, karibu Baraka.
Mimi shukrani zangu pambana mimi kijana hapa mpaka kufikia hapa. Pia ningependa kuwashukuru sana nyinyi watangazaji mnaofanya kazi yenu kwa bidii, na pongezi zangu za mwisho naomba zingeenda kwa shule ya Fountain Gate kwa kuamua kunisupport kijana wao, na mimi nashukuru sana, na pia nawaahidi nitapoenda huko nitaenda kuwa kinara kwenye taaluma, pia nitaenda kuwa kinara katika michezo. Asante.